Wakati akizungumza na moja kati ya media hapa nchini Tanzania, Yericko Nyerere ambaye ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, pia ni mwandishi wa vitabu, amesema kitabu kuhusu maisha ya Mbowe tayari kipo na kinaendelea tangu akiwa jela. Nilikuwa tayari nina mpango wa kukitoa kitabu. Tukio la uchaguzi, njia ambayo ilitengenezwa na yeye iliyomfanya atoke, ni habari njema sana. Itakuwepo kwa kitabu na kitabu kitaeleza kuanzia alipozaliwa Machame na maisha yake yote ya kisiasa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Yericko mara baada ya kuweza kufanya moja kati ya interview na kituo kimoja cha habari hapa nchini Tanzania. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza anasema sijawahi kununua kitabu chako ila kiko hiko cha Legend Freeman Mbowe nitakinunua. Mwingine anasema utakisoma wewe na Boniai. Mwingine anasema hako kambaba wamekanyoa vizuri kabisa, tafuta platform nyingine ya kuuza makaratasi yako. Mwingine sema lazima uandike historia ya mmeo na wajibu wake. Mwingine sema huyu kiandike unamshushia mwenyekiti heshima yako. Mwingine sema kasha kufa huyo. Lakini mwingine sema Nyerere poli anaiamini sana, mimi nisingekuja hapa hata kwenye interview. Mwingine sema unashindwa kuandika kitabu cha wazazi wako, unakuwa busy na maisha ya wengine. Watoto wa Mbowe wanaweza kuandika kitabu kuhusu baba yao, Chawa on the Freak. Mwingine anasema kwamba ndio, alafu kiwekwe kwenye tuzo. Mwingine anasema tuweze kwa sababu hakuna kinachoandikwa kabla. Lakini mwingine anasema kwamba nitainunua, wewe ni mastermind na kitabu hicho ulichokiandika ni fahari kwetu. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.